Name of our Lord and blessed Savior Jesus Christ,
Baba, kwa jina kuu la Bwana na Bwana wetu mbarikiwa Yesu Kristo,
we come before you this afternoon.
tunakuja mbele zako adhuhuri ya leo,
We worship you, we give you praise, we give you glory,
tunakuabudu na kupa utukufu wote,
for you are worthy, O Lord,
maana unastahili e Bwana
the God of your servants, the mightiest, mightiest prophets.
Mungu wa manabii wakuu wawili wakuu wakuu sana.
You visited them in Ivory Coast in a very mighty way,
Uliwatembelea Ivory Coast kwa njia kuu sana,
in a very dreadful way,
katika njia ya kutisha sana, katika njia ya kushangaza sana.
in a very shocking way. We worship you, O Lord.
Tunakuabudu e Bwana, jina lako lisifiwe.
Your name be praised. Father, we ask you to forgive us of our sins.
Bwana, tunaomba utusamee dhambi zetu,
Forgive us for seeing such a big visitation with our wicked eyes.
utusamee dhambi zetu kuwa tumeshuhudia mtembeleo wako mkuu na macho yetu yenye dhambi.
Forgive us, O Lord, and help us to obey your servants,
Tusamee e Bwana, na tusaidie tutii manabii wako,
the voice of the Lord.
kinywa cha Bwana.
And so, Father, even as we share your word this lunch hour, we ask you to help us.
Kwa hivyo Baba, hata tunaposhiriki neno lako, tunakuomba utusaidie, tunakuomba utufundishe na unene pamoja nasi.
We ask you to teach us and speak to us. In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.
Let us clap to the Lord.
Wacha tupigie Bwana makofi.
Amen.
Amina.
Amen. We don't have much time. We can now sit
Tunaweza keti
and open our, you can take your Bible.
na tuchukue Biblia zetu.
I thank the Lord so much
Namshukuru Bwana sana
for this opportunity, even to share the word this afternoon.
kwa fursa hii hata kushiriki neno adhuhuri ya leo.
We are living in such a, in a very, we are living in very dreadful, in a dreadful time,
Tunaishi katika nyakati za kutisha, nyakati za kumaanisha.
very serious. When we see how the Lord is relating with his servants, the mightiest prophets,
Tunapoona vile Bwana anajihusisha na manabii wake ni ya kuogopesha,
it is very fearful. And indeed, we must listen to this voice.
na kwa kweli lazima tusikilize hii sauti.
There is no one else in this world preparing the world for the coming of the Messiah.
Hakuna mtu duniani huu ambaye anaandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo, ni huo manabii pekee.
Only this prophet. And the Lord confirmed it in Ivory Coast.
Na Bwana alithibitisha wakiwa Ivory Coast.
Hallelujah.
Haleluya.
And we continue to repent
Na tunaendelea kutubu
that the Lord may have mercy on us.
ili Bwana aturehemu.
So today we want to talk about true worship.
Kwa hivyo leo tunaenda kuzungumzia ibada ya kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are going to look at Mark chapter 7.
Tunaenda kuangalia kitabu cha Marko mlango wa 7.
That will be the scripture for today.
Hilo ndilo litakuwa andiko la leo.
Hallelujah.
Haleluya.
So, everywhere in the scriptures,
Kwa hivyo katika maandiko
from the Old Testament to the New Testament,
kutoka katika Agano Jipya hadi Agano la Kale hadi Agano Jipya,
the Lord has demanded true worship.
Bwana amekuwa akitaka ibada ya kweli,
Worship that comes from the heart.
ibada ambayo inatoka katika moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And he says, worship that comes from the heart is a worship that pleases him.
Na inasema ibada inayotoka katika moyo ni ibada ambayo inampendeza.
When you read from the book of Deuteronomy chapter 10 verse 12,
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 10:12,
Deuteronomy chapter 10 verse 12,
Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake wa 12, Biblia inasema,
he says, And now Israel, what does the Lord your God ask of you but to fear the Lord your God, to walk in obedience to him, to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul.
na sasa Israeli, Bwana Mungu wako amtaka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Deuteronomy 11 verse 13.
Kumbukumbu la Torati 11:13.
So, if you faithfully obey my commands I am giving you today, to love the Lord your God and to serve him with all your heart and with all your soul.
Tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niliyoagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
So, he's demanding worship that comes from the heart.
Kwa hivyo anaamrisha ibada ambayo inatoka katika moyo.
And he told Israel
Na naambia wana wa Israeli
that when you come before me,
kwa mnapokuja mbele zangu,
you should serve me with all your heart and with all your soul.
mnafaa mnitumikie na mioyo yenu yote na nafsi zenu zote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he's mentioning the heart.
Kwa hivyo anataja moyo.
You can also read Joshua chapter 22 verse 5
Pia unaweza soma Yoshua 22 mstari wa 5
and 1 Samuel chapter 7 verse 3.
na pia Samueli wa kwanza 7 mstari wa 3.
He's speaking about the same thing.
Ananena kuhusiana na jambo moja hilo.
That serve the Lord your God with all your heart and with all your soul
Kwa mtumikie Bwana Mungu wako na moyo wako wote na nafsi yako yote
and with all your strength.
na nguvu zako zote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So mere outward worship is never acceptable before God.
Kwa hivyo ibada tu ya juujuu huwa haikubaliki mbele za Mungu.
The Lord is demanding worship that comes from the heart.
Bwana anaamrisha ibada ambayo inatoka moyoni.
That is what he values
Hiyo ndio anadhamini sana
more than the outward acts of worship.
kushinda ibada tu ya nje ya kuonekana tu.
In 1 Samuel chapter 16 verse 7,
Katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, manabii walisema, Nabii Samueli alisema
the prophet Samuel said, people look at outward appearance, but the Lord looks at the heart.
kwa watu wanaangalia ile umbo la nje, lakini Mungu anatazama moyo.
When he went to anoint the king
Alipoenda kupaka mafuta mfalme
in the house of Jesse,
katika nyumba ya Yese,
Jesse brought his sons
Yese alileta wanao
and he lined them up before the prophet.
na akawaleta na kuwapanga mbele ya nabii,
And he saw the sons of Jesse.
na akawaona hao wanao Yese.
They were some were tall, masculine, very handsome,
Wengine walikuwa warefu, walikuwa na nguvu, walikuwa wana sura.
But the Lord told Samuel,
Lakini Mungu akaambia nabii Samueli, wote nimewakataa.
I have rejected them. Do not look at the outward appearance,
Usitazame tu hiyo umbo la nje, vile wanavyoongea vizuri.
how good they speak. Do not look at how they speak. They are orators, they speak well.
Usiangalie vile wanavyoongea vizuri,
How they look outwardly.
vile wanavyokaa nje, lakini tazama moyo.
But look at the heart. And the Lord found in David a heart that seeks the Lord.
Na Mungu akapata ndani ya Daudi moyo ambao unamtafuta Bwana.
He called him a man after my own heart.
Anamuita mtu ambaye yuko katika ambaye nampenda na moyo wangu.
And the same King David
Na huyo mfalme mmoja tu ya Daudi
later gave Solomon this instruction.
baadaye akapeana Sulemani hii maagizo.
First Chronicles chapter 28 verse 9. Hallelujah.
Hallelujah.
First Chronicles chapter 28 verse 9.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9.
As for you, my son Solomon, First Chronicles chapter 28 verse 9.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9.
As for you, my son Solomon, know the God of your father and serve him with all your heart and willing mind. For the Lord searches all hearts and understands every intent of the thoughts.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
The Lord is searching the hearts of men.
Mungu huchunguza mioyo ya binadamu.
He's busy looking at your heart.
Yeye anachunguza sana moyo wako.
He's looking at your thoughts.
Anatazama fikra zako.
He's looking at your motives.
Anatazama nia yako.
Even if you do good deeds,
Hata ukifanya mambo mazuri,
he's looking at the motive.
anatafuta nia.
You have gone to preach.
Umeenda kuhubiri.
Why are you preaching?
Kwa nini unahubiri?
What is moving you?
Je, nia yako chenye ambacho kinakusukuma uende hubiri ni nini?
Moving your heart to go and preach? You are helping the poor.
Unasaidia umaskini.
Why do you want to help the poor?
Kwa nini unataka kuwasaidia?
What is the motive?
Je, nia ni nini?
Hallelujah. That is what he's looking at.
Haleluya. Hiyo ndio Bwana anatazama.
That is what he's interested in.
Hiyo ndio Bwana anatafuta kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, these teachings of worship from the heart,
Kwa hivyo haya mafundisho ya ibada kutoka kwa moyo aliipea kwa wana wa Israeli,
he gave it to Israel, and it is very clear in everywhere.
na ni waziwazi kila mahali.
It is clear in the Torah
Ni waziwazi katika Torah
and the prophets
na hata kwa manabii
and the Psalms, Proverbs, everywhere.
na hata katika Zaburi, katika Methali na kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
They call it the Torah, the Nevi'im, Ketuvim, all of them.
Kila maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
He taught them about holy worship
Aliwaambia kuhusu ibada takatifu na ibada kamilifu.
and true worship. But when you look everywhere across the, as when time went,
Na ukitazama katika maandiko wakati unapoenda,
they fell into the sin of externalism.
waliingia katika dhambi ya ukawaida,
Yani the worship ya ibada ya nje, ya kuonekana kwa nje.
ibada ya nje ya kuonekana kwa nje, ibada ya nje
Externalism and hypocrisy and apostasy.
na unafiki. Walipokuwa wakifanya unafiki pia,
Their worship was merely outward.
ibada yao ilikuwa tu ya nje tu.
They were making sacrifices.
Walikuwa wanatoa dhabihu,
They were doing things.
walikuwa wanafanya mambo, walikuwa wanafunga,
They were fasting. But it was just an outward charade, yani outward appearance
ilikuwa tu ya kuonekana tu nje,
to make them look holy before other nations.
ili waonekane wao watakatifu mbele ya mataifa mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
But they were committing sins.
Lakini walikuwa wanatenda dhambi, walikuwa wanatenda mambo maovu.
They were doing evil things. Isaiah chapter 58 verse 1 to 9.
Kitabu cha Isaya 58,
Isaiah 58 verse 1 to 9.
Kitabu cha Isaya 58 1 hadi 9.
Isaiah 58
Isaya 58
verse 1 to 9.
1 hadi 9.
You can read the whole scripture at your own time.
Unaweza soma andiko lote wakati wako mwenyewe, lakini mstari wa 3 na 4
But verse 3 and verse 4. Why have we fasted, they say, and you have not seen it? Why have we humbled ourselves, and you have not noticed? Yet on the day of your fasting, you do as you please and exploit all your workers. Your fasting ends in quarreling and strife, and in striking each other with wicked fists. You cannot fast as you do today and expect your voice to be heard on high.
husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na wagombana na kupigana na ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti zenu juu.
Hallelujah.
Haleluya.
So they were fasting.
Kwa hivyo walikuwa wakifunga, walikuwa wamejinyenyekeza wenyewe, wakivaa vazi la gunia,
They were humbling themselves, wearing sackcloth, putting on ashes.
wakijipaka jivu.
But on the day of fasting,
Lakini kwa siku ya kufunga huko
they were exploiting their workers.
walikuwa wanatesa watumwa wao, wafanyikazi wao.
Hallelujah. They were doing evil things.
Walikuwa wanatenda mambo maovu, walikuwa wanagombana, walikuwa wanabishana, na ilhali walikuwa wanafunga.
They were quarreling. They were arguing. And yet they were fasting. And the Lord was looking at that.
Na Bwana alikuwa anatazama hiyo,
And they were asking, Lord, we have fasted.
na walikuwa wanauliza, Bwana, mbona tunafunga?
Lord, we have humbled ourselves.
Mbona tunanyenyekea mbele, tumejinyenyekesha?
But why are you not seeing it?
Lakini kwa nini huoni?
Why are you not answering our prayer?
Kwa nini hujibu maombi yetu?
And the Lord said, He answered them, when you are fasting, you are still in sin.
Lakini Bwana alisema, aliwajibu, wakati mnafunga bado mngali katika dhambi.
You are just showing yourselves to be humble, to be righteous.
Mnajionyesha tu kuwa mmenyenyekea, nyinyi ni wenye haki,
But your deeds are wicked.
lakini matendo yenu ni miovu, moyo wenu umejaa uovu.
Your hearts are evil. Hallelujah.
Haleluya.
The prophet Micah also confronted them on the same issue.
Nabii Mika pia alikumbatana nao na katika hilo swala moja tu.
In Micah chapter 6, verse 7 to 8.
Katika Mika mlango wa 6, 7 na 8.
Micah chapter 6, verse 7 to 8.
Kitabu cha Mika, Mika mlango wa 6
Verse 7 to 8.
mstari wake wa 6, 7 na 8, samahani.
But you can just read it at your own time because of time.
Unaweza soma andiko lote kwa sababu ya muda.
But they were into ceremonies,
Kwa walikuwa katika sherehe,
into rituals, offering sacrifices,
katika tamaduni, wakitoa dhabihu,
honoring the law.
wakiheshimu sheria,
But they were not merciful,
lakini hawakuwa na rehema
and they were not humbling themselves before God.
na hawakuwa wanajinyenyekesha mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So that was a big problem
Kwa hivyo hiyo ilikuwa janga kuu katika taifa la Israeli.
in the nation of Israel. And the prophets of the Lord,
Na manabii wa Bwana
they came every time telling them to stop that kind of false worship
walikuja kila wakati wakimwambia mwachane na hiyo ibada hiyo ya ubandia
and worship the Lord from the heart.
na muabudu Bwana kutoka kwa moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And several centuries later,
Na miaka mingi baadaye
Jesus came,
Yesu akaja,
and the religion at that time,
na dini katika wakati huo ilikuwa ya dini ya Kiyuda,
Judaism, it was characterized by the same empty and lifeless hypocritical worship.
ilikuwa tu hii tabia moja moja ya unafiki, ibada ya unafiki.
Hallelujah.
Haleluya.
And it was even worse.
Na ilikuwa mbaya sana.
And every time, Jesus confronted the Pharisees
Na kila wakati Yesu kila wakati alikupatana na hao Mafarisayo
and spoke against their false worship,
na akanena dhidi ya ibada yao ya ubandia,
just like the prophets before him.
Kama tu wale manabii ambao walikuja kabla Yesu kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus always rebuked that kind of worship.
Yesu kila wakati alikemea ibada hiyo, ibada kama hiyo,
And they even wanted to kill Christ
na hata walitaka kumuua Kristo
because he confronted them.
kwa sababu alikumbatana nao.
Like in Matthew chapter 23.
Katika Mathayo 23.
Hallelujah.
Haleluya.
When he spoke against the Pharisees,
Wakati alinena dhidi ya Mafarisayo,
the woes to the Pharisees' judgment
wakati alikuwa anasema ole wao na hukumu ambayo inawajia kwa sababu ya unafiki.
because of hypocrisy. Hallelujah.
Haleluya.
So,
Kwa hivyo
that is introduction.
katika hiyo utangulizi
You want to go to Mark chapter 7
nataka tuende katika Marko mlango wa 7
and see one of those times when the Lord confronted the Pharisees
na tuone katika hiyo andiko vile Bwana alikumbatiana na Wafarisayo
because of the kind of worship they were bringing.
kwa sababu ya aina ya ibada ambayo walikuwa wanaleta mbele za Bwana.
It was not from the heart.
Haikuwa inatoka kutoka kwa moyo,
It was mere outward show of holiness and righteousness.
ilikuwa tu ya kujionyesha kwa nje, kuonyesha utakatifu na uhaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 7, verse 1.
Marko mlango wa 7 mstari wa kwanza.
The Pharisees and some of the teachers of the law who had come from Jerusalem gathered around Jesus and saw some of his disciples eating food with hands that were defiled, that is, unwashed.
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa.
The Pharisees and all the Jews do not eat unless they give their hands a ceremonial washing, holding on to the traditions of the elders.
Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote waliponawa mikono mpaka wa kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao.
When they came from the marketplace, they do not eat unless, when they come from the marketplace, they do not eat unless they wash. And they observe many other traditions, such as washing of cups, pitchers, and kettles.
Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba.
Hallelujah.
Haleluya.
So, this is after Jesus fed the 5,000 men
Kwa hivyo hii ni baada ya Yesu kulisha watu 5,000
with 5 loaves and 2 fish.
kwa mkate mitano na samaki 2.
Hallelujah.
Haleluya.
And so at that time, after that,
Na kwa hivyo baada ya hiyo
the Pharisees came from Jerusalem.
Wafarisayo wakatoka Yerusalemu,
They were sent by the authorities there
walitumwa na mamlaka pale
to go and look at what Jesus is teaching
kuona ni nini Yesu anafundisha kuhusu na kupata kuchunguza.
and investigate. Hallelujah.
Haleluya.
And their plan was to trap him.
Na ile mpangilio yao ilikuwa ili wapate kumshika.
Hallelujah.
Haleluya.
And so they were watching Jesus
Kwa hivyo walikuwa wanamtazama Yesu na kutazama wanafunzi wake,
and watching his disciples. And they saw that some of his disciples were eating food that were defiled.
na wakaona kuwa wanafunzi wake wengine walikuwa wanakula chakula ambao ni najisi,
No, food that with hands that were defiled. Food that with hands that were defiled.
chakula na mikono ambao ilikuwa najisi,
That is hands that were not washed.
kumaanisha mikono yao hawakuwa wameosha.
They were saying, if you eat food with your hands unwashed,
Walikuwa wanasema kuwa ukikula chakula na mkono wako hujaosha,
you have defiled that food.
umenajisi hicho chakula, kwa sababu mkono wako umenajisika kwa sababu hujaiosha.
Because your hands are defiled, you have not washed them. Hallelujah.
Haleluya.
So,
Kwa
they created these traditions,
hivyo wakatengeneza mila fulani,
these rules.
maagizo haya.
The Pharisees formulated oral traditions, often called the traditions of the elders.
Walitengeneza tamaduni ambao walikuwa wanaita tamaduni kutoka kwa wazee ama mababu zao.
These traditions or rules,
Hizi tamaduni ama maagizo haya
they were interpretations of the law around that surrounded the law.
ilikuwa ni maagizo ambayo zilikuwa zimezungukwa na sheria.
They were interpreting the law. They formulated these rules to interpret the Bible, to interpret the law of Moses.
Walikuwa wametengeneza hizi sheria ili kupata kutafsiri sheria za Mose,
And there were so many,
na zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi sana hizo sheria,
hundreds, and they were to ensure that the law of Moses was never broken.
kuwa walikuwa wanahakikisha kuwa sheria za Mose haikuwahi vunjwa.
And though they were intended to help people to obey the law,
Hata kama walikuwa wanasaidia watu wapate kutii sheria,
they became cumbersome
yalikuwa mazito makubwa na ni za unafiki,
and hypocritical. Ilikuwa ngumu hata kufuata.
hata zilikuwa ngumu hata kufuata,
And sometimes they used them to go around the law
na hata walikuwa wanazitumia kuzunguka sheria
and to disobey the commandments.
na hata kutotii amri.
Hallelujah.
Haleluya.
And these rules focused on outside purity.
Na hizi sheria zilikuwa tu za usafishaji wa nje.
And one of them was eating food with washed hands.
Mojawapo ilikuwa ukikula uoshe mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
And these rules were very cumbersome
Na hizi sheria zilikuwa makubwa
and very, very detailed.
na zilikuwa za vilindini.
For example, the washing of hands, it involved several steps.
Kwa mfano, kuosha kwa mkono ilikuwa inahusisha hatua fulani.
First of all, you pour water from a jar onto both hands
Ya kwanza, unachukua maji katika birika kwa mkono yako miwili,
with your fingers pointed upwards,
mkono yako kama imewekwa hivi ikitazama juu,
and then water would run off from your wrists.
alafu maji itatiririka katika mkono wako.
And then number two, step two, and then you pour the water again over your hands
Alafu hatua ya pili, pia unamwaga tena maji tena katika mkono wako,
with the fingers pointing down.
mkono wako ukitazama chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Unaweka hivi alafu unaweka hivi chini.
Unaweka hivi mkono juu, alafu unaweka tena chini.
Hallelujah.
Haleluya.
And then each hand was rubbed with the fist of the other.
Alafu hatua, alafu mkono ulikuwa unasuguliwa na
Na ngumi ama?
ngumi ya mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
So those steps.
Kwa hivyo katika hizo hatua,
Sasa tunaosha mkono anyhow.
si ati unaosha tu vile unavyojua tu kiholela.
Kulikuwa na steps.
Hapana, unaosha na hatua.
And this washing of hands was taken very seriously.
Na huku kuosha kwa mkono kulikuwa kumechukuliwa sana na kumaanisha,
Some rabbis suggested
Hata marabii wengine walishuhudia
that at night a demon would come
kuwa usiku kuwa pepo fulani ingekuja,
and sit on the hands of people while they are sleeping.
na ikaa katika mkono wa watu wakati walikuwa wamelala,
And if the demon was not removed by the hand washing before eating,
na kuwa wakati pepo hiyo wakati haitatolewa kwa mkono kuoshwa,
that demon would be transferred to the mouth and would enter the body.
kwa hiyo pepo itaenda hadi kwa mdomo na ingia hadi kwa mwili.
And some also made hand washing a salvation issue.
Na wengine wakafanya kuosha mkono kama jambo la wokovu,
Ya wokovu. Ya kwamba hiyo kuosha mkono itakusaidia kuingia mbinguni.
ya kwamba hiyo kuosha mkono itakufanya uingie mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
For example, in the Jerusalem Talmud,
Kwa mfano katika Yerusalemu,
Talmud ni kitabu ambao wanatumia iko na hizo traditions zao. So in their Talmud, somewhere they say,
katika Talmudi yao walisema mahali
whoever is firmly implanted in the land of Israel, who speaks the holy language,
yeyote ambaye patikana katika nchi ya Yerusalemu anayesema lugha takatifu,
lugha takatifu kumaanisha Hebrew,
lugha takatifu kumaanisha Kiebrania,
who eats his food in purity,
anayekula chakula chake katika usafi,
observing the hand washing rituals,
anayezingatia kuosha mkono
and recites the Shema,
na kufuata kunakiri Shema
Shema, sema tu Shema, morning and evening, is assured of life in the world to come.
asubuhi na jioni, anahakikishiwa uzima katika maisha ijayo.
So it was taken very seriously and with gravity.
Kwa hivyo ilichukuliwa ya kumaanisha na katika uzito.
So for them to see the disciples eating food without washing hands,
Kwa hivyo wao kuona wanafunzi wa Yesu wakikula chakula bila kuosha mkono ilikuwa ni kitu ya kughadhabisha.
it was an outrage. They were angry.
Walikuwa wamejaa hasira.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, and many other rules that they followed.
Kwa hivyo na sheria nyingi ambazo walikuwa wameweka.
And so verse 5.
Kwa hivyo katika mstari wa 5,
So the Pharisees and the teachers of the law asked Jesus,
basi wale Wafarisayo na waandishi wakamuuliza Yesu,
why don't your disciples live according to the tradition of the elders instead of eating their food with defiled hands?
mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi?
He replied, Isaiah was right when he prophesied about you hypocrites, as it is written, these people honor me with their lips, but their hearts are far away from me. Continue.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Hallelujah.
Haleluya.
They worship me in vain, and their teachings are merely human rules.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya mwanadamu.
So, he's telling them that they are hypocrites,
Kwa hivyo anawaambia kuwa wao ni wanafiki,
that their worship is with lips.
kuwa ibada yao ni kwa midomo tu, wanaheshimu tu Mungu na mdomo,
They honor God with the lips, but their hearts are far, are far away from the Lord.
lakini moyo yao iko mbali sana na Bwana,
And that their teachings are merely human rules.
na mafundisho yao ni maagizo tu ya wanadamu.
These teachings of hand washing
Haya maagizo ya kuosha mkono
and washing cups and pitchers and kettles,
na kuosha vyombo na vyombo na vikombe, yote yalikuwa tu maagizo ya wanadamu
they are merely human rules, but they are not the commandments of God.
na hawakuwa amri za Mungu.
And they held on to these rules
Na walishikilia hizi sheria
and they forgot about the commandments of God.
na wakasahau amri za Mungu.
Hallelujah. They forgot to love the Lord.
Haleluya. Walisahau kumpenda Mungu,
They forgot to obey the commandments.
walisahau kutii amri za Mungu.
And he says in verse 8,
Na anasema katika mstari wa 8,
you have let go of the commands of God and are holding on to human traditions.
ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
And he continued, you have a fine way of setting aside the commands of God in order to observe your own traditions.
Na anaendelea akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
For Moses said, honor your father and mother, and anyone who curses their father or mother is to be put to death.
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
But you say that if anyone declares what might have been used to help their mother or father is Korban, then you no longer let them do anything for their father or mother.
Bali nyinyi husema mtu akimwambia babaye au mamaye ni mkorbani, yani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye ama mamaye.
Thus you nullify the word of God by your tradition that you have handed down, and you do many things like that.
Huku mkilitangulia neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo.
So he's saying
Kwa hivyo anasema
that they put a rule
kuwa wanaweka amri
that if you dedicate this money
kwa ukisalimisha hii pesa kwake Mungu,
for God, then you're not supposed to help your parents with that money.
sasa usifai kusaidia baba yako ama mama yako na hiyo pesa.
So maybe you put this money,
Kwa hivyo pengine uliweka hiyo fedha,
it was not meant for God.
haikuwa imewekwa kwa ajili ya Mungu,
But because you don't want to help your parents,
lakini kwa sababu hutaki kusaidia wazazi wako,
then you say this now belongs to God.
sasa unasema hii sasa ni ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is now they used those rules to go against the commands of God.
Sasa wanatumia sheria hizo kuenda kinyume na amri ya Mungu.
And so,
Na kwa hivyo
in verse 14,
katika mstari wa 14
now Jesus was telling them the problem.
sasa Yesu alikuwa anawaambia shida.
Hallelujah.
Haleluya.
That it is not about what is outside that is defiling you.
Kuwa si kitu cha nje ambayo inawanajisi,
It is not the washing of hands
sio kuosha tu mkono
that will make you clean.
ambayo itakufanya uwe msafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because
Kwa sababu
the Jews,
kwa hao Wayahudi
they came to feel like
walikuja kuhisi
that for you to be holy,
kwa kwako wewe kuwa mtakatifu,
you need to stay away from contamination from external things.
kwa unafaa ujitenge na kujihusisha na vitu vya nje.
Hallelujah.
Haleluya.
And so they developed rules and rituals that they thought would make them pure.
Kwa hivyo wakajitengenezea sheria na tamaduni ambazo zitawafanya wawe takatifu, na wakafikiria kwa ukifanya mambo kama hayo, ukisaidia wa maskini, ukiosha mkono wako, ukifanya mambo mengine,
And they thought that if you do those things, if you help the poor, if you wash your hands, if you do other things, you will now become pure.
sasa utakuwa msafi,
You'll be considered righteous.
sasa utakuwa mwenye haki.
Even if you divorce your wife
Hata ukitalaki mke wako na ufanye mambo kama hayo, sasa iko sawa.
and you do those things, you are okay. Hallelujah.
Haleluya.
So, Jesus was telling them
Kwa hivyo Yesu alikuwa akiwaambia kuwa
that what is inside is what defiles you.
kilicho ndani ndio kinakuja najisi,
And no matter what you do,
na haijalishi yote ambayo unafanya, tamaduni na kila kitu,
the rituals and everything, those things will not make you clean.
hayo yote hayatakufanya uwe msafi.
Serving the Lord is very good.
Ukimtumikia Mungu ni vizuri, ni vyema.
Worshiping God in the worship team is very good.
Kumwabudu Bwana katika ibada ni vyema, Bwana anaiamrisha, lakini mambo hayo haitakufanya uwe msafi.
The Lord commands it. But those things will not make you clean. Hallelujah.
Haleluya.
If you are worshiping and you're in sin, you are not clean.
Wakati unaabudu na uko katika dhambi, wewe si msafi.
That worship will not make you clean.
Hiyo ibada haitakusababisha uwe msafi.
Hallelujah.
Haleluya.
And now,
Na kwa hivyo
in verse 14,
katika mstari wa 14,
even as we finish,
hata tunapomalizia,
again Jesus called the crowd to him and said, listen to me, everyone understand this. Nothing outside a person can defile them by going into them. Rather, it is what comes out of a person that defiles them.
akawaita makutano tena akawaambia, samahani, Nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he's saying, what comes out of a person is what defiles them.
Kwa hivyo anasema yote ambayo inatoka ndani ya mtu ndio inachomnajisi,
Not what is outside that defiles the inside.
si kitu ambacho kiko nje inamnajisi.
It's what is inside that defiles what is outside.
Kitu ambacho kiko ndani ndio kinamnajisi huyo mtu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 20, he went on.
Mstari wa 20 akaendelea
What comes out of a person is what defiles them.
akasema, kimtokacho mtu ndicho kinamtiacho unajisi.
For it is within, outside a person's heart, that evil thoughts come.
Kwa maana ndani ya mioyo ya mtu hutoka mawazo mabaya,
The thoughts of sexual immorality.
uasherati,
No, just say it. The thoughts of sexual immorality.
mawazo ya uasherati, mawazo ya uwizi,
The thoughts of theft. The thoughts of murder.
mawazo ya uuaji, mawazo ya uzinzi, mawazo ya tamaa,
The thoughts of adultery. The thoughts of greed. The thoughts of malice.
mawazo ya ukorofi, mawazo ya hila, mawazo ya ufisadi, mawazo ya kutamani, ya wivu, mawazo ya
Thoughts of deceit. The thoughts of lewdness. The thoughts of envy. The thoughts of slander. The thoughts of slander.
mawazo ya masengenyo,
Arrogant thoughts.
mawazo ya ukorofi
And folly.
na ufisadi na ujinga.
Na folly, ujinga. All these evils come from inside and defile a person.
Mambo haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So he's saying,
Kwa hivyo anasema
the heart is God, what God looks at.
moyo ndio mtu, kitu ambacho Mungu anatazama.
Even if you do the good things outwardly,
Hata ukitenda mambo mazuri huku nje
and all these things are in your heart,
na mambo haya yote yako katika moyo wako yamejaa mawazo maovu, basi
you are full of evil thoughts, then even the outward, even your worship, even your service
hata nje, hata ibada yako, hata huduma yako yatakuwa yamenajisika.
will be defiled. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So, the Lord was rebuking the Pharisees
Kwa hivyo Bwana alikuwa akiwakemea Wafarisayo
for this outward worship.
kwa ajili ya ibada hii ya nje, na alikuwa akiwaambia mtaenda jehanamu
And he was telling them, you will go to hell in your rituals and in your ceremonies,
katika sherehe zenu na tamaduni zenu, kwa sababu
because inside you there's still immorality.
ndani yenu bado kunayo usherati, bado kunayo uzinzi,
Bado kuna adultery. There's still greed, ulafi iko.
kunayo ulafi bado.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, he told his disciples, don't worry about these hand washing things.
Na kwa hivyo aliwaambia wanafunzi wake, usijali kuhusu hili swala la kuosha mkono.
Don't fear that if you go to eat food without washing your hands,
Usiogope kwa mkienda kula chakula bila kuosha mkono kwa mtanajisika,
that you'll be defiled. Because the Israelites, the Jews at that time,
kwa sababu wana wa Israeli, Wayahudi wakati huo walichukua haya mambo kwa kumaanisha.
they took these things seriously. And Jesus told them,
Na Yesu aliwaambia
and he declared that all foods are clean.
na akasema kuwa chakula yote ni safi.
Chakula zote ni safi. He did not mean that he was not going against the law of Leviticus
Hakuwa anamaanisha kuwa anaenda kinyume na sheria ya mambo ya Walawi
about eating those things, those animals.
kuhusu kukula wale wanyama.
He was not going against that.
Hakuwa anaenda kinyume ama dhidi ya hayo.
He himself was a Jew.
Yeye mwenyewe alikuwa Myahudi, hangekula hivyo vyakula, lakini alikuwa anasema vyakula vyote ni safi, iwapo uoshe mkono ama ukose kuosha.
He would not eat those things. But he was just saying, all foods are clean, whether you wash your hands or not. Hallelujah.
Haleluya.
And they are not following hygiene. Haikuwa mambo ya hygiene.
Haikuwa mambo ya usafi,
It was just about religious purity.
ilikuwa tu kuhusu usafi wa kidini.
And he told his disciples, don't worry, you can just go and eat even if you don't wash your hands, you are still clean, so long as your heart is clean.
Na akawaambia wanafunzi wake, msijali, mnaweza enda tu mkule vyakula vyenu bila kuosha mkono, isipokuwa tu moyo wenu iwe safi.
Lakini oshanga mkono kabla ukule.
Lakini tuoshe mkono kabla tukule.
Hallelujah.
Haleluya.
Follow hygiene.
Wacha tufuate usafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So, may the Lord help us
Amina. Kwa hivyo wacha Bwana atusaidie
that in all that we do,
kwa yote tutendalo,
we ensure that our hearts are clean
tuhakikishe kuwa mioyo yetu ni misafi
and will be bringing true worship before the Lord.
na tutakuwa tunaleta ibada kamilifu, ibada safi mbele za Bwana.
Amen.
Amina.
Where you are, you can just say something to the Lord
Mahali popote mlipo, unaweza sema tu jambo na Bwana
concerning this teaching
kuhusiana na mafundisho haya,
about your heart,
kuhusiana na moyo wako,
that the Lord may help you,
ili Bwana apate kukusaidia,
that the Lord may remove the hypocrisy in our hearts,
ili Bwana apate kuondoa
the hypocrisy, that we may now offer holy worship before the Lord,
unafiki ndani yetu, ili tupate kuleta ibada takatifu mbele za Bwana, ibada ya kweli mbele za Bwana.
true worship before the Lord. Just say something to the Lord
Sema tu jambo mbele za Bwana.
and repent.
Naweza tubu.
Father, in the mighty name of Jesus. Amen.
Leo ninatubu dhambi zangu zote na kupokea Yesu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo ninatubu dhambi zangu zote na kupokea Yesu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nimeokoka.
Kwa jina la Yesu nimeokoka.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
The love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Asante sana. Nakushukuru Mungu.